Wa, wa, wa. Huyu ndo mgeni wetu wa leo, anafahamika kama Juacali. Karibu sana Samir.
Shukran sana. Mkono mbili.
Mikono mbili hivyo.
Ndio hiyo.
Samir, nakwambia mimi nimefanya Udaku Sasa, nimefanya Johari, nimekutana na wasanii, lakini kila saa nikikutana na Juacali.
Eh, mwili inakuwa kali.
What? Sasa hii sijui nasikia vipi, hata sijui kama nitaweza kuongea mambo.
Una panic.
Poa sana, poa sana.
Mimi nilianza kukusikiza nikiwa class 2.
Ni aje? Class 2.
Class 2.
Sami, tumezeeka hivyo buda.
Sasa niko NTV, lakini uzeeki.
Eh, manze unachoma.
Tumezeeka hivyo buda.
Ulianza kuimba lini?
Nachoma. 2000.
Okay, sikuwa class 2.
Huko class 2.
Sikuwa class 2, lakini uzeeki
Eh,
Ningeshtuka.
siri ni gani?
Siri ni fruits,
Aha.
eh,
maji, kukimbia kidogo.
Aha. Aha.
eh. Ah, gym gym.
Na kusikiza mziki.
Eh,
Na kusikiza muziki.
Kusikiza mziki. Then hizo ndio kila wakati, kila wakati.
Unasikiza muziki kila wakati? Kila wakati. Umekuwa wapi Juacali?
Yes, yes. Nimekuwa nikimalizia album yangu. Yani nimekuwa busy sana for the past 2 years. Nimekuwa na record for 2 years. Ideas, nini, everything.
mm, mm.
So eventually imeisha. So nime release, iko kwa market, wase wanaweza buy. Inaitwa Mali ya Umma.
Mali ya Umma. Hiyo ni albamu yako ya tatu?
Mali ya umma.
Ya nne.
Ya nne.
Ya nne.
Ya nne, yes.
Ah, kwa nini Mali ya Umma?
Hiyo jina nilipewa na nilianza kuitwa hivyo na Juliani.
Mwenyewe tu.
Juliani ndiye alianza kuniita hivyo kwa sababu tulikuwa every time tunaenda naye show alikuwa anaona vile wase wana react.
Mm, mm.
Watu wakiniona kama vile wewe sasa,
Wanakuwa yaani kama tu mimi hivi.
Eh,
Hata sijui nifanyeje.
kama vile ume.
mali
Unaona, sasa ndo akaanza kuniambia, huyu ni Mali ya Umma.
eh,
Unaona vile wase wanakulike.
eh,
Unaona, sasa ndo kutoka hapo hiyo jina ili stick kwa mind yangu.
ah,
Ndio nikasema nikianza kurecord album yangu mpya nitaita hivyo.
eh.
Hii ni leo tunasema wanakupenda tu bure.
Yes.
Nakupenda bure.
Unampenda, nakwambia.
Na hiyo album iko na wasanii gani hivi?
Iko na, kuna ngoma nimefanya na Waire, kuna ngoma nimefanya na, kuna mwanadada upcoming anaitwa Beryl Lowano.
Aha. Berry Lowano namjua, ule kutoka namjua.
Unammezea? Beryl Lowano. Tumeimba naye ngoma moja na Teardrop. Ile Teardrop poet.
Atia Drops ule poet. Aha. Aha.
Alafu kuna song tumerelease jana. Noma sana.
Ah, basi hiyo song ndio na
Na Odi wa Murang'a na SWAT. Unajua?
na Swato Ethic.
Na unajua song inaitwaje?
Wale mang'aa.
Wale manga.
Wale manga kina nani kina manga ni manga.
Si wale.
Wale nani hao? Hebu ambaye iko na maana fiche huko.
Hakuna maana. Yaani tu unajua vijana damu moto nini, so wali come up na hiyo idea, sisi ni wale mang'aa.
Eh, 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 eh.
So nikasikia ni idea fiti, so nikaweka verse yangu hapo.
Mm.
Unaona, kwa sababu ni mujaribu sana kusupport hao vijana wana come up.
Wanakam.
Wanakam.
Na hiyo ngoma naelezwa tuko nayo, tuisikize tu kidogo alafu turejee kwa mahojiano.
Yes.
Ngoma mpya by the way.
Ngoma mpya.
Yes.
Eh. After kuja
Sasa vinoma, mzee, imebidi. Imebidi kabisa.
Naelewa time, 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 time.
Umeelewa time, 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 time. Lakini mbona usibasi release video ambayo tunaweza icheza tu bila kuipiga sensor?
Wacha tuongee na video director.
Video director ndo anataka hiyo. Ama ni market nataka.
Nimwambie ni market.
eh, eh,
Pia market.
Wacha niseme market, hao vijana damu moto.
eh.
Na hao vijana mkutana nao wapi?
Okay, hao vijana unajua wamekuwa waki release ma songs.
Mm,
Yaani tumeanza kuwa meet juzi tu.
mm,
Unaona, so ni vijana tumekuwa tunafuata, yaani tunafuata career yao vile wanaendelea.
mm, mm.
Unaona, so the moment walianza kuita ngoma zao Gengetone.
Genge tone, yeah.
Na wewe ni king of genge.
Eh, uka kare.
Yani ilikuwa humbling sana. Nikasema yani hao vijana yani tumeinspire hivi.
Mm,
Unaona, kwa sababu hata ukiangalia video zao, ukiangalia the language wanatumia, production, yani ni zile siku zetu.
mm, mm, mm,
Siku zenye,
mm,
Unaona, yani tumeinspire sana. So nikasema the best way pia ya kuwapatia moral ni kurekod ngoma nao.
mm,
So ndo nikarekodi hiyo song, iko kwa album yangu pia.
mm. Aha.
So Ni song ile tu ya kupatia vijanani, endeleeni tu na yes.
Maanake unasema unafanya kazi na vijana na unataka kuwashika mkono na kuwasaidia.
Kabisa
Na
Aha.
kabisa.
inabamba sana kwa sababu pale tunaona Odi wa Murang'a yuko pale, Boondocks, SWAT yuko Epic pale, alafu pale ukafanya kazi na Mavo.
Yes. Manze, huyo jamaa, yes.
By the way, big up to ngoma ni ya, no, nilikuwa naangalia Mavo producer.
Mavo, eh?
Nilikuwa naangalia kwa channel yako naona hiyo ngoma iko kwa channel yako, iko kwa channel ya VDJ.
Okay, VDJ Jones yeye ndo alicome up, yeye ndo alishikanisha, lakini audio iko kwa channel yangu, but now video ikakuwa haike kwa channel yake.
Kwani iko kwa aliwashikanisha? Sawa. Mali ya Umma, kuna mtu anajiuliza ako pale Kitale, ako pale Eldoret. Mali ya Umma inapatikana wapi? Hiyo album.
Iko unajua siku hizi technology pia imesaidia vitu sana, so iko kwa platform zote. Hiyo ni iko kwa Songa, iko kwa iTunes, iko kwa Amazon, iko kwa Google Play.
Iko online.
Unaona, so mtu anaweza nunua online. Lakini sasa kama mtu maybe yuko na relative hapa Nairobi, kuna duka moja iko Ibrahim's hapa Moi Avenue. Place mtu anaweza get the physical copy.
Hapa hivyo physical copy.
Uzaipata.
Hata nilikuwa nadhani nitakuja nayo.
Na umezungumzia hapo teknolojia jinsi imebadilisha mambo.
Yes. Yes.
Hebu linganisha na wakati ulipokuwa unaanza mwaka 2002.
Hizo siku tulikuwa jangwani. Yes, hizo siku ilikuwa noma. Yaani avenue yetu ya kutoa mziki hizo times ilikuwa very limited. Ilikuwa ni radio, kushoot video ilikuwa expensive. So TV hatukuwa tunahesabu pia sana. Alafu na clubs, kupeleka mziki kwa clubs. Alafu kwa club ilikuwa inabidi tukirelease ngoma tunatembea kwa club zote. Kwa sababu hakuna email, hakuna nini.
Hakuna WhatsApp, hakuna nini, Twitter, Instagram, hakuna
Sasa inabidi unapele, hakuna WhatsApp, sasa inabidi unapele, hakuna, sasa unapelekea DJ ni aje, Juacali hapa song yangu mpya. Sasa ataicheza.
Ataicheza.
Unatoka hapo unaingia tena club ingine, utaicheza.
Ataicheza.
So hizo siku hizo ndo zilikuwa. Alafu na pia matatu.
Matatu.
Ma3 imetusaidia sana sana.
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 Ndo mnaweza na hivi majuzi umeadhimisha miaka 40, 40, 40,
Yes. Nilikuwa naambiwa ni inaitwa siku hizi fourth floor.
Fourth floor.
fourth floor.
Badi ilikuwa iliweza pale.
Naona umekuwa kababi babi hivi, fourth floor.
Unajua niliambiwa hivyo kwa birthday, via fourth floor iko aje? Nikashindwa, fourth floor?
Fourth floor hapa na tuko wapi?
Fourth floor, Ndio baadaye nikaelewa, 40.
Hebu na muziki wakati wako na sasa iko vipi?
Yes. Mziki naweza sema okay, the more mziki na change, wacha niseme the consumption ya mziki, vile watu wana consume mziki ndio kitu imechange. Kwa sababu kitambo ilikuwa CD, kitambo ilikuwa hizo macassette nini, lakini sasa hii ni simu tu. Simu unaingia iTunes, unaingia Boomplay na unasikiza ngoma. But as far as vile ngoma iko, ngoma haija change. Maybe the faces imechange, kina Odi wa Murang'a nani, but wanafanya tu the same same thing wanafanya.
The face. Same thing mko mnafanya kila no nini.
Mko mnafanya. Hebu ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani?
Same same thing. Ruka.
Hebu tupe tu throwback kidogo.
Hizo mkono rusha.
Sha.
Best jo ruka.
Ru. Na bele wase wanaulizaga kina Mahatma.
Na Samir kidogo tu bidii yako.
Bidii ilikuwa 2000 and 2006. 2000, ulikuwa 2006.
Nilikuwa tu mahali huko. Hebu nipatie kama nikumbushe tu kidogo kama mstari hapo.
California vitu mzuri, tunaendelea mbele. Hakuna cha huzuni hapa, furani tele. Kwa wale wamesahau mziki yangu bado ni genge.
Genge.
Kwa wale wanatudharau tafadhali msifanye nicheke. Sitawadanganya jamani, nimekuja NTV na nasikia poa.
Rusha hapo niko na Jane Ngwiri na Samir. Kakitu hapo.
Niko na Jane Ngwiri na Samir na nasikia poa.
Ai, akizile leo nitalala wapi akisema.
Juacali mazee, mkiwa Calif mlikuwa na mafans wengi sana.
Yes.
Mkiwa na pale Mahatma na kina ma artist, kina Flex.
Yes. Oh, tulikuwa na mama artist, yes. Yes.
Wale maboys, kuna watu wanajiuliza mazee, tutaki kuja kuona Calif reunion.
Yeah.
Mnapanga hivi?
Itakuwa ngumu. Yaani sitadanganya, itakuwa ngumu. Kwa sababu unajua pia kuna watu, yani kuna watu walishika njia ingine. Mtu kama Pilipili siku hizi yuko kwa biashara.
Biashara sana.
Businessman Flex alienda Europe. Yaani huko yeye hata ni citizen huko. Unajua, yaani kuna watu pia siku hizi wako na mafamily, wako tu biashara zao. So ni ngumu sana. Kuna watu tu waliacha muziki kabisa. So ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Kuna tese
Na wewe mbona hukuacha?
Mimi wacha niseme passion yangu ya muziki, alafu foundation yangu ilikuwa a little bit strong. Unaona, kwa sababu nilikuwa na watu wanani support. Saa zingine vitu ziko vibaya, But inakuwa hii ndio kitu nilichoose kufanya.
Mm.
Hiyo ni familia yangu, familia kina Clemo, friends wangu wala karibu na mimi.
Mm.
Hao ndio mfanya yani. Alafu mimi napenda ngoma sana. Yani sana,
Mbaya.
Unajua Samira alivyosema,
yani sana.
Eh.
ukitaja Juacali kila mtu atajua watu
Mm.
Yes.
Mm.
kutoka ile enzi na
Mm.
Yes.
hata sasa hii. Kama alivyosema Pilipili, unasema wale wengine wamesafiri.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wasanii ambao wakitajwa, kuna watu wa saizi watakuuliza huyo ni nani?
Utashinda ni nani? Yes.
Oh, nani?
Lakini Juacali hadi sasa anafahamika.
Yes.
Siri imekuwa gani?
Anapeta kwa ages zote.
Siri ni kupenda tu mziki. Alafu mimi sifuati trends.
Oh.
Unaona? The moment tuli come up, sababu hata ukiangalia career yetu, ukifuatilia Calif, tuli come up na jina ya mziki yetu.
Mm.
So mimi tulikuwa tunajaribu kuonyesha watu, the general public, tuko na confidence na hii sound tunafanya.
Mm.
Sisi hatufuati watu wa America, hatufuati watu wa South Africa, hatufuati watu wa Europe.
Mm. Mm.
Sisi tumekuja na sound yetu, tunaimba na Sheng, na hizi ngoma zinaitwa genge.
Mm.
Unaona? So yani hatufuati trends.
At four trends.
Mimi sifuati trends.
Mm.
Ufuate trends. Kwa ufupi, kwa kuwa na ile consistency tu.
Yes, consistency tu, yani target, alafu target audience yangu ni watu wa mtaani.
Mm. Yeah. Watu wa mtaani.
Kutoka nianze mpaka wa leo ni watu wa mtaani, watu wa mtaani. Au ni watu, wacha nipatie tu artist wengi siri.
Mm.
Watu wa mtaani ni watu very loyal.
Mm.
Very loyal. Hata ndio unaona wanapenda reggae.
Mm. Sana.
Very, very loyal fans.
Mm.
Wakikupenda wamekupenda kabisa.
Love ikishaingia imeshaingia.
Na hapo umetupa siri.
Ishaingia.
Maanake sasa hizi ukiangalia watu wengi hata katika tu fani mbalimbali
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
utapata mtu anafanya hivi, lakini akiona trend moja imekuja amebadilika, kesho kitu kingine kifanyika umebadilika.
Trend moja, yes.
Ana ajiamini.
Ajiamini, hiyo ni mtu basically ajiamini.
Ajiamini.
Mm. Na but sometime inasaidia kama sasa naona umeingia ka Genge tone, kuna Genge tone nyingine unapanda?
Sasa unajua sasa hii, unajua hawa kid ni kama extension.
Mm.
Yaani ni extension yetu tu, kwa sababu mimi kutoka waanze kuimba, kutoka hizi genge tunzianze every day, hata saa hii kwa Instagram yangu, kwa Facebook wananiambia imba na huyu jamaa, imba na Boondocks, imba na Zero, imba na Uchunglo.
Eh. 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 Imba na huyu. Niliona moja anasema imbe na Rix Roro. Eh.
Yaani design moja ni kama watu wananiambia jamaa wako kwa line yako.
Eh. Wako kwa line yako.
Wako kwa line yako, wanafanya genge tu kama wewe.
Mm.
So imba nao.
Ah, na umezungumzia Clemo by the way. Na kuna tetesi ambazo zinasema kwenye mtandao kwamba Juacali ni boss na Clemo ni boss wa YouTube hapa East Africa.
Yes.
Tuambie, ni kweli hiyo?
Ni kweli.
Wewe ni boss wa YouTube hapa, yani ukitaka kitu yote YouTube lazima anapitia kwa ofisi pale.
Yes. Yes, lazima tuwe kwa ofisi.
Unajishughulisha na nini pale?
Pale tunasaidia tu artist wote kumonetize kazi zao.
Mm. Mm.
Unajua kitambo, unajua YouTube ilikuwa ukiweka ngoma, yani hauna protection.
Mm.
Mtu mwingine anaweza chukua hiyo content akiweka kwa channel yake na atengeneze pesa.
Mm. Mm.
Unaona, sio ile kitu inafanyika kwa ofisi, tuna
Mhm.
protect kazi yako.
Mm.
So dunia mzima ukiweka ngoma yako kwa channel yako, hapo ndo palitakuwa.
Mm.
Anyone akijaribu kuupload inakata, inakata.
Mm. Mm. Inakata.
Inakataa.
So kila mtu, so views zote zitakuja kwa channel yako.
Kwa hivyo wasanii wanaingiza do na YouTube hapa Kenya wasanii.
Yes, wasanii wana make chapa.
Eh.
Wasanii wana make chapa.
Eh. Kuna msanii kama wacha kabla tuingilie ile story ya MCSK ulipewa 25 30.
Yes.
Ni msanii mgani hivi aliingiza do last year na story ya YouTube sana?
Yes. Unajua sasa hiyo ni, unajua siwezi anika mtu wote hapa.
Eh.
Lakini umezungumzia
Siwezi anika. Wacha tu niseme wale wasanii wanatia bidii.
Eh. Eh.
Watu wana make chapa.
Eh.
Watu wanapata chapa.
Watu wana make chapa.
Na umezungumzia kuhusu YouTube na ngoma yako tumejaribu hapo kuicheza, uliona vile tumeisensa sensa.
Yes, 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 yes.
Eh.
Katika YouTube itawekwa
YouTube iko vile iko.
Free for iko video iko. Na maana unafanya kazi na wasanii, kuna watu ambao wanasema ni kama unajirejesha nyuma ukianza kufanya kazi na wasanii kama kina Ethic, na wewe ni legend.
Yes. Yes.
Unazungumziaje hilo?
Yaani unajua mimi ni a student bado wa mziki. Alafu vile tu nimesema mbeleni, napenda mziki sana.
Eh. Mm.
Unajua?
Mm.
Unaona, so the moment naona kuna watu wako na talent, because hao vijana wako very very talented.
Mm.
Unaona kitu hao vijana wamefanya
Mm.
siku hizi kwa club,
Wameshika.
utasikia ngoma ya Nigeria maybe Moe, Burna Boy maybe, kwa sababu Burna Boy amehit.
Eh.
Burna Boy ndo DJ atang'ang'ana iweke.
I fix mahali.
I fix tu iko jamaa, huyu jamaa.
Lazima nipeke moja.
Lazima niweke moja.
Eh.
Unaona ngoma za bongo zinachezwa chache sana. Hizi ndo muziki zinachezwa.
Eh.
Unaona, alafu ukiona tu reaction ya watu kwa club. Yani hizo mziki zikichezwa unaona vile watu wana light up, watu wamefurahi, wamebambika, kwa sababu hizi mziki ndio the true identity ya mziki zetu.
Wamebambika.
Hata sisi tuki make genge, tulikuwa tunaambia watu hii ndio the true sound. Na hawa watu wamekuja kuprove hiyo kitu.
Lakini ukizungumzia hiyo true sound, kwa sound kukuwa true na video kuwa poa, kwani lazima iwe
Hii ndio the true sound. Yes. Yes. Sasa unajua,
si unanielewa, lazima iwe na
unakumbuka wazazi wetu tukitoa mziki walikuwa wanasema, ama wewe ukisikiza mziki wanakuambia hizi mziki gani unasikiza?
Yeah.
Sasa wewe uko sasa wewe sasa wewe ni yes, yes.
Sasa mimi unataka kuniambia mimi nimezeeka sasa ni hapana.
Wewe sasa uko hapo sasa.
Lakini ngoma zetu tulikuwa tunasikia kama bidii na nini na zikuwa mbaya.
Lakini sasa ulikuwa age, ulikuwa bado ulikuwa
Hapana, hapana. Mimi hapo
Hapo jela amekataa.
unaona bado ulikuwa unajua nini? Nisikie. Yani
ngoja kwanza, nataka usome hapo, nataka DJ acheze ngoma zako kidogo tu compare saizi tuone.
sawa.
Cheza ngoma za Juacali za ile time atuambie kama
Sasa
Ethic.
haya.
na ujiachilie hapa.
Twende kazi DJ Break.